Ingalikuwa kifo ni safari na kaburi ni mahali, ningewauliza wafu waweze kufufuka na warudi watuambie yale ambao wamekumbana nayo mahali pale. Hii ni baada ya kuwa wengi hawamechanganyikiwa, hawajui ya kwamba kifo kina uchungu, kinaumiza, na hapo mtu hawezi rudi, hawezi fanya chochote, na wapendwa ambao huachwa huachwa wakiangamia. Haya ni baada ya vifo ambavyo vimefuatana, vifo vya kijana na vifo vya wamama na vingine ambavyo vimefichika. Baada ya DJ Fatxo kumuua kijana wa miaka 23 hapo baadaye, kabla kesi yake haijamalizika, na hivyo nduru za kuaminika zinatuarifu ya kwamba kaburi la Jeff Mwathi liko chini ya ulinzi mkuu, naye Mirugi Dishon ameweza kupatikana na kifo ama akisemekana ameweza kumuua yule anaitwa Pastor Elizabeth. Pastor Elizabeth huhubiri upande wa Nakuru na aliweza kutembelea Mirugi Dishon nyumbani kwake, ikisemekana ya kwamba wamekuwa katika uhusiano wa mapenzi na ya kuwa vile Mirugi Dishon ameandikisha ripoti ni kwamba huyu dada alikuja kumtembelea na kumletea suti na baadaye akaona ya kwamba nguo zilikuwa chafu na akaamua kusafiri, akaamua kuzifua. Hapo Dishon aliweza kutoka na kuenda upande wa Thika Road, na baadaye akiwa katika upande wa Thika Road akaona ni vyema kurudi nyumbani. Aliporudi nyumbani aliweza kumkuta Pastor Elizabeth akiwa amejifunga na kujiua, kujinyonga katika wardrobe na shuka ama leso lililokuwa hapo karibu. Alistuka na kumfungua akampeleka hospitalini, mahala pale alikataliwa, akampeleka Kasarani akakataliwa, na baadaye akamwacha katika mochari ya KU. Swali ni je, polisi wa Kasarani mnaweza muacha muuaji ama mtu ambaye ako na mtu amekufa akae na mwili wake? Hilo ni swali ambalo linaweza kosa jibu kwa polisi, kweli linafaa kufungwa. Julistah TV, subscribe, like and share.